Yes, hello champions, karibu katika siku ya leo. Na leo nahitaji ni share na wewe mtu mmoja maarufu ambaye sasa hivi ni mwanamuziki na Mr. Worldwide au kwa jina la kufahamika zaidi anaitwa Pitbull. Pitbull jina lake maarufu au jina lake kamili ni Christian Amanda Christian Perez. Huyu jamaa ni mwana hip hop na ni mwanamuziki wa kutoka Marekani. Anasemaje kuhusu mafanikio? Amewahi kusema kwamba kuna msemo wake mmoja huwa anapenda kusema, anasema kwamba the biggest risk you can take is not taking anyone. The biggest risk you can take is not taking anyone. Wanapenda sana na niliuelewa sana huu msemo. Kwa sababu gani? Sababu anatuambia kwamba moja ya riski au hatari ambayo unaweza ukaichukua ni kutochukua hatari yoyote. Watu wengi tu tumekuwa tukitaka kufanya vitu vingi huwa tunaanza kuogopa. Tunaogopa itakuwaje, tunaogopa watatuonaje, tunaogopa labda vipi ikitokea hivi, vipi nikijiunga na kampuni, vipi ikawa hivi, ikawa vile, ikawa hivi. Lakini yeye anatuambia kwamba linapokuja swala la mafanikio, the biggest risk you can take is not taking anyone. Maanake nini? Don't be afraid to take risks. Lakini nimewahi kusikiliza motivation speech yake moja, anasema kwamba kuna msemo mmoja aliamua kusema kwamba there is no something called losing, only learning, and there is no failure, only opportunities, and there is no problems, only solutions. Ni mtu ambaye anaamini katika kujifunza sio kupoteza, na ni mtu ambaye anaamini katika fursa sio kufeli, na ni mtu ambaye anaamini katika suluhisho sio matatizo. Maanake nini? Wewe ambaye umekuwa unapowaza kuchukua vitu, kufanya vitu fulani, huwa unaogopa kupoteza. Vipi nikienda field na hela hii ikaisha, nitaishije? Nitakula nini? Nitafanya nini? Anakwambia ni bora ukaenda upoteze ili ujifunze, kwa sababu usipoenda hautopoteza na hautojifunza. Kwa hiyo hakuna ambacho utakuwa umepata, lakini utakapoenda ukapoteza utajifunza. Maana yake nini? Katika mfumo wetu wa biashara kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Kuna watu wengi ambao tunatakiwa tuongee nao, lakini huwa tunaanza kufikiria watatuonaje, tunaanza kufikiria itakuwaje, hawa watu vipi? No, chukua hiyo riski, chukua hiyo riski, chukua hiyo riski, kwa sababu moja ya riski kubwa ambayo utaichukua ni kutochukua riski yoyote. Yeye inapokuwa swala la mafanikio, Pitbull, huyu jamaa anaitwa Christian Amanda, Mr. Worldwide. Yes, anatusisitiza kwamba hakuna kitu kinaitwa kupoteza kwenye maisha. Hakuna kitu kinaitwa kupoteza hapa duniani, bali kuna kujifunza. Na hakuna kitu kinaitwa kufeli, bali kuna fursa. Kila maumivu huwa yanakuja na funzo fulani. Kila anguko linakuja na funzo fulani, linakuja na fursa fulani. Kuna watu kwenye hii dunia Mungu atakuepusha nao, kuna vitu kwenye hii dunia Mungu atakuepusha navyo, ila wewe kwa wakati huo utaona unavihitaji, kumbe anakuandalia vitu vingine bora zaidi, kumbe anakuandalia watu wengine bora zaidi. Kwa hiyo kila failure itumie kama opportunity. Kila usiwaze kuhusu kupoteza, waza kuhusu kujifunza. Na usiwaze kuhusu matatizo, waza kuhusu suluhisho. Yeye anaamini kwamba there is no something called problems, but there is solutions. So ni kusina wewe ambao unanisikiliza kwamba katika maisha siku zote usiogope kuchukua riski, sababu kuna msemo unasema kwamba risk takers are money makers.
Hauwezi ukafanikiwa bila kuchukua. The more risk you take, the more successful you will be. Thank you guys, tukutane katika siku ambayo inafuata. Bye bye.